Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mazito yaibuka bwana, baada ya Karima Story kuweza kusema kwamba kwa hiyo Diamond inabidi apumzike mziki, aache mziki kwa sababu inavyoonekana ni kwamba jamaa ubongo umejaa, Kutokana na maelezo ya Harmonize Konde Boy baada ya kumjibu yule shabiki kwa kumwambia kwamba sasa kilichokufurahisha ni nini baada ya video ya Cheche kufutwa, wewe shabiki wewe?
Aache mziki, kichwa chake kiko full. Kufutwa.
Au ulidhani kwamba mimi utanifurahisha kwa hiyo taarifa?
Kwa kuniambia hivyo.
Akasema hiyo ni ajali kazini, kukopi wage inatokea, ni kawaida hasa ubongo ukiwa umejaa, ukiwa umefanya mambo mengi sana, ubongo wako umejaa.
Inatokeaga sana, Una full.
Kwa hiyo kama umefull, maana yake ni kwamba wewe unakuwa hauna idea mpya, ni kukopi za watu tu.
Amua ufanye chochote, ukachukua tu wimbo wa Senzo, ukaweka hata Lucky Dube, ukachukua wimbo lote lilivyoweka tu yani.
Kwa hiyo sasa watu bwana, design kama Harmonize akawa kajichanganya yani.
Kusema vile kwamba
Yani wewe unaandika kitu kwa roho safi, lakini kumbe watu wanakuja kutafasiri ujumbe wako, wanaona umejichanganya.
Wanahisi ni unafiki, lakini kwa unajua ndio nafikiaga mtu anashinda hata comment sehemu kwa sababu yani kitu kina anatamani atoe kitu, lakini anasema da, nikitoa hapa hivi ya, watu wataanza kunanili, wataanza kuongea si nini nini, unaona sio vizuri. Mtu ana yani kafunguka ya kutoka katoa yake moyoni, wewe unakuja na akili zako na wewe unaanza kujiongeza, unasema hapa hivi huu ni unafiki huu, kwa nini andike hivi?
Za usiku.
Hapana, mtu kaandika mkamjibu shabiki ambaye ni shabiki yake Harmonize. Maana kile shabiki yake na Harmonize atakuwa amemchukia Harmonize kwa sababu kwa wewe unakuja unaongea kwa shamla shamla, unahisi kama unanifurahisha mimi. Kwa maana kile shabiki kwanza atasema ah, Mungu kumbe nimejipendekeza, nikajua mimi nitajibiwa vizuri, kumbe kanilofoa.
Kwa maana yake hapo tayari kashapoteza shabiki,
Yule shabiki kakubali ampoteze shabiki yake, huenda amtetee Diamond.
amtetee Diamond,
Kwa hiyo huenda shabiki yake ana crew nzima au ana kikosi kizima cha watu wengi ambao ni kama sasa atafika sema Harmonize kazingua, bado tumerudi kwa Simba. Kwa hiyo anajipotezea mashabiki zake, kakubali kumpoteza shabiki ili asimame kwa upande wa kina Diamond. Lakini bado watu wanamuhisi kama vile Harmonize alichokifanya ni unafiki, kafanya unafiki.
Kakosea,
Hapana, watu tuangalie bana, tuangalie caption, ielewe caption.
Sasa watu bwana, baada ya Karima Story kusema kwamba kwa Diamond ubongo wake umejaa, ndio maana ana copy copy tu, inabidi apumzike mziki sababu ubongo umejaa.
Okay.
Akasema kwamba Makonda ana sifa, anamwombea kinafiki. Sasa watu ni wengi ambao wamekuja kudondosha komenti zao. Kama kunui hapa anasema kwamba ujue Diamond ana maadui wengi sana, yaani eti nyimbo ni ya Zuchu, director aliyeshoot ni Kenny, lakini watu wanaona idea zote zimetoka kwa Diamond. Yaani huyu jamaa kwa kweli ni mfalme, lazima utamwongelea tu, yaani ni msanii bora kuwahi kutokea.
Kwa muda wote.
Ya, maanake huyu hapa ameweka kichwa muhimu sana bwana, kwamba wimbo ule ni wa Zuchu, aliyeshoot ni Kenny.
Ya, kabisa.
Kwa nini Diamond anamlaumu?
Kabisa.
Kwa nini Diamond Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba, akaja akajibiwa na huyu anaitwa Ujungu.
Wanamlaumu Diamond?
Akaja akamwambia huyu wa Jafet aliyesema kwamba kwa nini mnamlaumu Diamond wakati wimbo sio wake?
Okay.
Huyu akaja akamwambia kwamba sasa kwa akili yako ilivyo na kutu, kuna wimbo hata mmoja unahisi kwamba Zuchu alipanga video itakuwaje? Au unaelekezwa au unahisi unaelekezwa na Juma Lokole hapa? Huyu Jafet akaja akamwambia kwamba kwani wewe na akili yako ilivyo na usafi, una uhakika gani kwamba kwenye idea zote ambazo ziko kwenye hiyo video hakuna idea ya Rayvanny, Lava Lava, Sallam SK, Kenny? Why unamhisi Diamond tu? Hujioni wewe ndo una kutu bora hata mimi ndugu yangu?
Kabisa.
Kaongea kitu cha point sana.
Ya, kwa sababu najua Wasafi ni watu ambao wanafanya kazi kwa ushirikiano.
Yeah.
Yaani ukija kuangalia video zao ambao wanatoa behind the scene, inakuwaga wanakuwepo wote kabisa, yani utamwona Lava Lava, utamwona Rayvanny, utamwona nani, wote wanakuwepo, wanapeana ushauri.
Wanapeana ushauri.
Kwa hiyo hapa atatoa wazo lake, kwani hapa tusiweke hivi na hivi, kwani hapa tusiwe kwenye video, lakini wanakuwepo wote.
Yeah.
Lakini sasa watu wanakuja kusema kwamba lile wazo ni la Mondi wanakuwa ni peke yake, hapana.
Peke yake.
Yaani wale Diamond hata naye alikuwa anaelekezwa hata na Sallam SK, fanyeni hivi, labda
Yeah. Labda hiki kipande ambacho labda mpaka leo labda kimetuhumiwa kwamba ni cha yule jamaa, labda aliyeleta wazo Lava Lava
au Lava Lava au Queen Darleen au Isiaka Mtolo mume wake na Queen Darleen, yeyote, yani manake ukijisikia kuja njoo.
Sasa japokuwa mimi sio mtaalamu wa muziki, lakini kwa nini hapa msiweke hivi na hivi? Yeyote anaweza kutoa wazo, lakini awe wa Wasafi, sio mtu unatoka tu from nowhere uanze kuwashauri fanya hiki na kwa sio poa. Wale wale tu wa mle mle Wasafi, wakina Mbosso, wakina nani, hata Zuchu mwenyewe anaweza katoa wazo ikapitishwa, wakafanya kitu kama kile, umeona. Kwa watu lawama zinaenda kwa Diamond kwa sababu tu ndo mmiliki wa record label. Hata Harmonize pia ikitokea hata kijana wake kazingua mmoja wapo, hata lawama zinaenda kwa Harmonize kwa sababu yeye ndo anawabeba wale wasanii na yeye ndo mkubwa pale, yani ndo kichwa.
Kwa hiyo ndo anajua kwamba yeye anajua vitu vingi.
Itakuwa anajua kila kitu, lakini hakuna mtu anayejua kila kitu.
Kweli. Japokuwa kila mtu anajua kitu.
Kitu.
Huyu hapa anasema kwamba tuliopenda jibu la Konde Boy gonga like hapa. Kuna sasa kwamba hata yeye alifutiwa uno kwa kukopi. Kwa hiyo akasema ukweli. Kuna sasa kwamba malipo ni hapa hapa Insta. Wao si walileta unafiki siku ya Yanga Day, na sisi ni wanafiki wakubwa sasa.
Kwamba lakini mbona hakuna unafiki wote? Au ile caption ya Diamond ilionekana yenyewe ni unafiki?
Huenda.
Watu wanakuza mambo watu jamani. Jamani. Tujui.
Huyu mwingine anasema kwamba hapo alivyomaliza kutype, kanywa juisi glasi nzima, kavuta fegi kidogo huku akitabasamu na kusema thanks God.
Da, watu wana mambo.
Comment hizo.
Baada ya kumaliza kutype tu akapiga glass moja ya juice na akachukua yes akapiga, afu akaenda CRDB kutoa kapesa kidogo kama matumizi burudani, akasema thanks God.
Kwamba akapiga juice. Twist. Kunaweza kwamba cover tofauti na content inside. Kuna sasa kwamba unatumia nguvu nyingi alafu hela hana, anapata comment 700 tu. Nilichogundua mashabiki wa Kiba ndo wamekuwa na mioyo miwili. Kwa sasa kwamba malipo ni hapa hapa Instagram. Wao si walileta unafiki siku ya Yanga Day. Kwa sasa kwamba unamaanisha Director Kenny ana mambo mengi mpaka anajikuta akatengeneza scenes ambazo zinafanana na mtu mwingine. Kwani kati yetu nani haijawahi kumkuta, ila unataka kuimba wimbo muda huo huo na mwenzio anauimba. Hapo maana yake akili zinakuwa zina hivi hivi inatokeaga?
Zinakuwa Wanasemaga lakini.
Mimi mwenyewe nishagawahi kupatwa na hicho kitu.
Okay.
Rafiki yangu alikuwa yani mimi nilikuwa nawaza kuimba wimbo fulani.
Alafu kashangaa mtu fulani ana wimbo.
Ndio nataka hivi nianze kuimba.
Yeye akaanza kuimba.
Alafu yeye akaanza kuimba.
Yeah, inatokeaga sana.
Au maana yake akili zinaendana. Maana yake sasa hapa kwa ujumbe wake unamaanisha kwamba alichokuwa anakiwaza yule, labda hata kuta hiyo scene hata huyu jamaa director Kenny alikuwa hajawahi kuiona. Lakini alichokuwa anakiwaza labda yeye ndo amekiwa, akaona yes nimepata kitu kipya.
Nikiwaza. Acha nikiweke.
Akapiga, kumbe kisha kapigwa na wazo zamani.
Tumika zama kuna watu wengine.
Anasema kwamba no something new.
Hakuna kitu kipya.
Kila kitu kilishagawahi kutumika.
Kishatokea, wao washafanya. Japokuwa kuna vingine havijawahi kufanyika, lakini vilivyo vingi vishafanyika. Ni maboresho tu, mtu anaamua kubadilisha hivi mfumo tu, yani unabadilisha mfumo, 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 lakini kitu inakuwa ni kile kile. Hakuna idea mpya.
Kuna maana kwamba ila Harmonize ana akili sana. Yaani hapo amejua atakapojibu hivi peji zote za udaku zitamtrendisha. Kwa sababu kwamba umetumwa sio bure wewe. Kwa sababu kwamba ila kweli amwache Rayvanny. Kwa sababu kwamba babake huyo kamfunza mpaka leo akijikuta anajikuta anajua kudidima mbele za watu. Kwa sababu kwamba wasopenda watu povu linawatoka.
Wasiopenda wala ambao linawatoka.
Ya watu povu linawatoka.
Watu wanaumia vitu ambavyo sio. Mtu katoa ujumbe wake mzuri tu, lakini watu bado wanamchukulia kwamba kazingua huyu jamaa.
Kazingua. Kwa sababu kwamba lazima yapitie kwamba lazima yapitie kubaya. Kwa usishangae sana, Diamond ni mwamba ambao hautikisiki kwa jambo lolote, ndio maana haoni shida kwa hilo na ataendelea kufanya kazi zake kama wewe. Kwa sababu kwamba du mpumzishe Diamond aisee, ngome ya Zuchu lakini majungu anapigwa yeye.
Wimbo sio wake. Ila labda kwa sababu hivi, kwani Zuchu Diamond asingeshirikishwa, kusingekuwa na maneno mengi sana. Angeonekana tu wimbo wa Zuchu umefutwa, lakini asingehusishwa sana Diamond kwa sababu yeye anakuwa hayumo.
Yeah.
Kwa sababu yupo ndo maana nyingi zimeenda kwake kula.
Kuna sasa kwamba Mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Huyu Makonde mvuta sigara za Yesi anakalia tu kuvuta sigara zake, na mwaka huu ataanza kutembea. Sasa kwamba kwani iliyokopiwa ni nyimbo au video? Iliyokopiwa ni jamani, ni video au sio?
Video.
Ya nyimbo bado ipo.
Bado endelea na kufanya kazi vizuri.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.